Na wanahabari katika nyanja ya redio wamehimizwa kuratibu mbinu zinazozingatia jinsia wakati wa kutayarisha na kuwasilisha vipindi. Mbinu hizo zinapaswa kuepuka dhana potofu ili kuhakikisha michango kutoka kwa wanaume na wanawake inawasilishwa kwa usawa. Wito huo ulitolewa wakati wa mafunzo katika shirika la utangazaji la Kenya, ambapo wanahabari walipewa changamoto kuzingatia uandishi jumuishi na wa kuleta suluhisho wanapoandika taarifa ili kuleta usawa licha ya tofauti yoyote.
Kwa mtangazaji wa redio Taifa Mathias Momanyi, uandishi wa taarifa zinazozingatia jinsia huanza na jinsi wanahabari wanavyotunga habari zao na masuala wanayoangazia kwenye taarifa hizo. Amesema watangazaji wanapaswa kuepuka dhana potovu zinazowaweka wanawake na wanaume katika majukumu ya kitamaduni na badala yake kuangazia michango yao katika nyanja mbalimbali za jamii.
I've been seeing people when they talk about breastfeeding, they see ladies as the relevant factor in this. But we bring on board men to be part and parcel of the program, because when you are bringing up children, we see men and women taking paternity leaves and maternity leave.
Naye mtayarishi wa vipindi vya redio Millicent Kubai amesema uandishi wa taarifa zinazotilia maanani jinsia hazipaswi kuwa na sauti ya kike hewani pekee. Amesema wanahabari wanapaswa kuhakikisha habari wanazoziandika zinawakilisha matukio halisi, maoni na maazimio ya jamii wanazotoka.
Tuseme ni sauti ya kike peke yake, lakini pia ujumuishwaji kwa jamii ya walio na ulemavu, ndugu zetu. Je, wamepewa fursa ya kujieleza na mambo yao mbalimbali yanayowakumba? Je, tumesimulia katika vipindi vyetu na katika hadithi ambazo tunasimulia?
Aidha, Kubai aliwahimiza watangazaji wa redio kubadili mbinu zao za uandishi wa taarifa kuhusu dhulma za kijinsia kwa kutoangazia tu tukio lenyewe, bali pia kubaini chanzo, uwajibikaji na suluhu zinazoweza kupatikana.
Wajua, mara nyingi sisi kama wanahabari tunaangalia tu maswala ya dhulma za kijinsia. Tunaangalia, tunaripoti leo basi mama kapigwa, ndio. Lakini tunataka tuangalie, je, tunapeana suluhisho kama wanahabari? Je, tumewahusisha labda wale kama ni wanaume wanaowapiga hawa akina mama? Tunafanya nini kubadili nia ile?